Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Leo niko na madrasa gani?
Ahlul Bayt.
Mko tayari? Mko tayari kufanya nini? Kusoma, kusikiliza stori. Kufanya nini?
Kusikiliza stori.
Mbona mjachangamka?
Kusikiliza stori.
Sasa kabla mjasikia stori yangu nzuri, nataka muniimbie. Mnajua kuimba nyimbo gani? Mnajua? Mnajua ukweli? Ah, mnajua? Mbona huyu anasema hajui? Mnajua, si ndio?
Hapana.
Mnajua. Haya, nani ataniimbia? Nani atawalidi wenzake? Haya basi tuimbeni si wote. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sasa leo nataka niwasimulie nini? Hadithi nzuri sana. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hapo zamani za kale paliondokea na mtoto mmoja aliyekuwa anaitwa Hamid. Nani anaitwa Hamid hapa? Hakuna, si ndio? Sasa Hamid alikuwa mtoto mzuri, lakini alikuwa na tabia nyingine mbaya mbaya. Hamid mwenyewe alikuwa na kibenki chake nyumbani. Kidude chake amekitengeza vizuri, ameamua hapo aanze kuchanga pesa zake ziwe mingi, asikie tu raha mwenyewe. Sasa Hamid mwenyewe kila akipewa pesa zake za kula break, Hamid kila akipewa pesa zake za kula break alikuwa anaziweka, alafu akifika nyumbani anaweka kwenye kibank chake mwenyewe. Kila siku anaziweka, anasikia raha pesa zikiwa nyingi. Sasa mpaka ikafika wakati akienda shule akiona wenzake hawana pesa anawacheka. Anasema hawa hawana pesa, mimi nikienda zangu nyumbani nikiona kibenki changu nakiona kina pesa nyingi. Akifika nyumbani mwenyewe kila siku anaanza kuzihesabu. 1, 2, 3 mpaka imefika 500 anasikia raha. Na ni 20 20, si shilingi moja moja, 20 20 alafu ziko 500. Hiyo si ni pesa mingi? Sasa yeye anasikia raha, mimi nina pesa nyingi. Nakwambia. Akienda shule akiona wenzake hawana bag nzuri nzuri anaanza kuwacheka, alafu anawasema, angalia yule hana bag nzuri, mimi bag yangu nzuri mwenyewe mamangu amenunulia kutoka India. Mamangu amenunulia viatu kutoka huko uzunguni. Anafanya wenzake wasikie vibaya. Sawa? Sasa siku moja kama kawaida yake mwenyewe akachukua pesa zake akaenda nyumbani akaweka kwenye nini? Piggy bank, akaweka kwenye piggy bank yake mwenyewe akizidi kuzihesabu kila siku. Pesa zimekuwa nyingi. Kila akifika shule anacheka kina nani? Wenzake. Siku moja Hamid akaamua waende huko kutembea wenyewe. Ilikuwa shule zimefanyaje? Zimefungwa. Shule zikifungwa si watu waenda holiday. Sasa yeye na mamake na babake wakaamua waende kutembea huko kwa babu yao ushago. Sawa? Sasa venye wameenda, kumbe huku kwao kukanyesha mvua kali, mvua imenyesha nyingi mpaka kwao kukawa na maji maji mingi, piggy bank yake ikavunjika, hizo macoins zake zikaingia maji. Sasa kwa vile wao wamesafiri wameenda holiday, wamekaa kwa muda mrefu huko, zile coins zake zikaanza kurust rust, zikaanza kushikana shikana, ikawa hazina tena thamani. Venye walirudi tu Hamid, jambo la kwanza alikimbilia nini? Piggy bank yake. Alikimbilia akaona, mimi nataka niende nihesabu pesa zangu kama venye amezoea mwenyewe, zilikuwa zimefika nyingi pesa zake. Kwanza kuhesabu hivi, kwanza wakiingia wakapigana butwa, nyumba maji maji yamejaa, yamejaa mengi sana. Akasema piggy bank yangu iko wapi? Akakimbia mbio mpaka kwenye room yake. Kufika akapata piggy bank yake imeanguka, imevunjika, coins zake zimekuwa sasa zina rust, zina kutu. Hazishikiki tena, hazina thamani tena, hawezi kununua kitu chochote na hizo pesa. Akaanza kulia, na venye yeye zamani alikuwa yasema mimi nina pesa, hakuna kitu chenye kitanishinda. Mimi nina pesa, nina kila kitu. Maskini ya Mungu, pesa zake zimefanyaje? Zimeingia rust, hawezi kuzitumia tena, si ndio? Sasa akaanza kulia, ikawa hana raha. Akamwambia mamake, mimi sama nitafanya nini? Mimi sina tena pesa, pesa zangu ndo hizo zimeisha.
Mi siwezi tena kuishi. Ikawa hana raha kwa sababu yeye alikuwa yuona pesa ndo kila kitu. Mara babu yake akamwambia, usilie mjukuu wangu, pesa si kila kitu. Wewe ukiwa na tabia nzuri ndo utakuwa una kila kitu, kwa sababu ukiwa na tabia nzuri mwisho wa siku utaingia wapi? Peponi, si ndio? Ukiwa na tabia mbaya utaenda wapi? Motoni. Nyinyi mnataka kwenda motoni? Kwa hivyo tunafaa kuwa na tabia nzuri. Babu yake akamwambia, pesa si kila kitu. Wewe ukiwa na tabia nzuri tayari hiyo ni ndo maisha yako yote, utaenda peponi, usiingie motoni, Mwenyezi Mungu atakupenda. Na si wote tunataka kupendwa na Allah, sio? Sasa yeye Hamid akakaa akafikiria, mimi sasa pesa zangu zimeisha na mimi nilikuwa nacheka wenzangu. Kucheka wenzako ni tabia nzuri ama mbaya?
Mbaya.
Kumaanisha Hamid asingejirekebisha angeingia wapi? Motoni, si ndio? Na hadithi yangu ikaishia hapo. Hamid alijifunza nini kutokana na hiyo hadithi? Haya, sasa nataka mmoja mmoja ajibu maswali. Mwenye atapata atapata nini? Zawadi. Hamid alijifunza nini kutokana na hadithi hii? Sasa tusiseme tabia nzuri, kwa sababu tabia nzuri tumeisema. Tuseme mafunzo mengine yenye tumejifunza. Nitachukua boy mmoja, girl mmoja, hivyo. Mmoja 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 mmoja, sawa? Tuanze na boys. Kutokana na hadithi hii tumejifunza nini? Yes.
Asicheke wengine.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hamid alikuwa akicheka wenzake, si ndio? Akiona wenzake hawana mabag mzuri, labda hajakula, hana pesa, yeye alikuwa na tabia za kucheka cheka watu. Na kucheka watu ni tabia nzuri ama mbaya?
Mbaya.
Kwa hivyo hapa madrasa, wewe ukiona mwenzako labda yeye hajiwezi, usifanyeje? Usimcheke. Haya. Tumejifunza nini tena kutokana na hiyo hadithi? Girls, girls, msiniaibishe jamani. Yes.
Kuwa na tabia nzuri.
Hiyo tumesema tusiseme. Unataka kujaribu? Shika, shika.
Asiwe na roho chafu.
Asiwe na roho chafu. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Haya, maswali ya mwisho kwa boys na kwa girls. Mmejifunza nini tena kitu chingine?
Pesa sio kila kitu.
Salawat.
Allahumma salli ala
Pesa sio kila kitu. Ukiwa na tabia nzuri ndio uko na kila kitu. Wewe ukiwa mzuri, ukiheshimu wazazi wako, ukisaidia wenzako, si hizo ni tabia nzuri? Na mwisho wa siku tutaingia wapi? Peponi. Na si wote tunataka kwenda peponi, sio? Tumejifunza nini? Yes.
Asione akichukia wenzake.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na hadithi yangu ikaishia hapo. Oh. Unataka kujaribu? Yes.
Tuwe na heshima.
Tuwe na heshima. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa zawadi zangu zimeisha, sina tena maswali mengine, sababu mkijibu sitawapa tena zawadi. Kwa hivyo hadithi yangu imeishia hapo. Inshallah tutapatana tena kwenye kipindi kifuatacho. Sasa hii tuzunguke kwenye kamera tukisema maasalam. Maasalam.